Mwamba wa mwamba.
Wewe mambo?
Uko vizuri?
Wewe niko poa kabisa na wewe?
Niko vizuri. Mambo yako yanakwenda?
Mambo yangu nenda tu pole pole,
Kwa nini polepole?
sababu lazima nasema tu kweli, naweza kudanganya. Nimecheza game kama mbili ya kwanza, namuona kwangu mwenyewe namuona bado nimecheza vizuri, sababu game ya kwanza ilikuwa mbaya, ya kwanza ilikuwa taa imesumbua mimi macho sana. Before nachukua ball usiku lazima naweka mkono hivi naona ball.
Kwa sababu usiku.
Game ya pili tumecheza hapa juzi hapa, hiyo sio Geita hapa, kiwanja hapa ilikuwa si mzuri sana.
Kwa hiyo ilikusumbua.
Mimi lazima nafanya tu bidii, vitu yangu itaendelea tu vizuri. Kama tunacheza ama na Babali ama na mtu mwingine, maana kama sasa hivi Babali kama wako juu, mimi ni striker. Kama rafiki yangu ako juu, lazima nakubali kwa rafiki yangu ako juu. Na sio kama rafiki yangu anaanza game na kaa na gombana, hawezi kaa kama hivyo. Mimi kama niko kwa bench, patia kila mtu 100% ya kucheza, timu ishinda. Si lazima mimi nacheza. Na nilikuwa ligi ya Kenya, mimi mwenyewe nilikuwa namwambia hata watu yote mimi nimeacha mpira Kenya, sababu nilikuwa napenda ligi ya Tanzania sana.
Kwa nini ulikuwa unapenda ligi ya Tanzania? Kitu gani ambacho umekiona kimekuvutia?
Sababu nalikuwa hapa 2019 2020 tumecheza na Singida na Simba Sport Pesa, tulikuwa hapa Bandari. Ndio naona level yetu ya ligi ya Kenya na ya Tanzania, Tanzania iko juu. Sababu ligi ya Kenya inacheza za mzima napata game live kama ni mbili. So ligi ya Tanzania game zote iko live. Kama mimi nataka naenda nje wanataka video zangu ya game. Unaona natachukua hapa Tanzania rahisi. Kenya kupata video ya game ni shida sana.
Kwa hicho ndio ambacho kimekuvutia zaidi kuja kucheza ligi ya Tanzania. Na kitu kingine?
Kitu kingine nataka nasema tu hivi, hata jana nilikuwa nimemwambia watu hapa, kitu kingine mimi nafikiria tu timu, niko na timu yangu ile nafikiria sasa. Hiyo nataka nafanya hapa Coastal Union ni timu nzuri sababu hapa cheza uonekana, enda timu yako nyingine. Si mimi nafikiria timu yangu kama ile, naweza kumwambia sasa Mungu tu anajua. Hapa nasema nafikiria ama Yanga ama Simba ama Singida ama timu ama Azam, umeona peke kesho kutwa napata timu nyingine tena nje na meenda.
Sawa, Simba unaifahamu kwa kiasi ambapo mlikuja na timu ya Bandari kutoka kule Kenya kucheza na Simba Sports. Unakwenda kukutana nao Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini Simba walikuwa wakikutana na Coastal Union, unakuwa ni mchezo mkubwa, lakini mwisho wa siku unakuta Coastal wanapoteza. Wewe kama mshambuliaji ambaye sasa kama ikitokea ukipewa dhamana ya kucheza kwenda kuwatafutia magoli Coastal Union, vipi unajipanga kuhakikisha unakwenda kuliona lango la Simba Sports Club, na pengine langoni atakuwepo Aish Manula ambaye ni Tanzania 1, kipa namba 1 kutoka Tanzania, hata kama si yeye pia atakayepewa dhamana mwingine?
Mimi sina shida na hiyo game. Hata jana nimemwambia Inonga jana, nimemwambia Inonga tulikuwa naye Kongo, tulikuwa na Inonga timu moja, nimemwambia watu jana, nimemwambia Inonga ke yeye amesema hivyo, mwambie yeye bosi yake yeye amesema hivyo, walikuwa mchezaji yangu, mwambie bosi yake yeye amesema. Game zote ni game, hakuna timu ndogo, hakuna timu kubwa. Ni experience ball, sisi zote tuko level moja. Tuko level moja. Sababu Simba na Coastal Union tuko level moja, tunacheza ligi moja. Kwa kiwanja kila mtu anaegemea na experience. Simba ni timu kubwa, Coastal Union ni timu kubwa, hakuna timu ndogo. Kwa kiwanja kila mtu ataweka vitu zake. Sisi tumesema na French Kilemegan, wao atakaa kubwa ashinda, wao atakaa mbaya ata lose game.
Kwa Inonga ulimwambiaje?
Sina mwambie, amwambie bosi yake Yema. Bosi yake Yema tulikuwa naye Kongo, huyu ni rafiki yangu kabisa.
Bosi wake Ema. Ema yupi ndio yupi?
Si ni mimi?
Ah, wewe ndio bosi wake?
Si ni mimi, huyu ni rafiki yangu. Hata sasa nikipiga simu jamaa anamwambia niko na shida, anatuma ama 20 30 inakuja kwangu.
Inonga anakutumia hela.
Ni rafiki yangu sana.
Rafiki yako sana.
Sana sana sana.
Unajipangaje kwenda kukutana naye? Na alikuwa ameumia lakini sasa hivi ameanza mazoezi. Endapo atacheza, wewe ni mshambuliaji, yeye ni beki na miongoni mwa walinzi wazuri katika ligi kuu ya NBC hapa Tanzania. Vipi unajipanga kwenda kumenyana naye?
Naenda kukutana na rafiki yangu, anajua fight yangu, mimi najua fight yake. Ni hiyo tu. Kitu na jana tena amesema, anasema Simba bako na timu nzuri. Hata nilikuwa huyu ako sahi number 5 anacheza Simba, Josh Onyango.
Josh Onyango.
Alikuwa Kenya, alikuwa best defender. Sababu mimi nimekuja ligi ya Kenya, yeye alikuwa anacheza na mimi nasikia anacheza mpira. Tena nimeshukuru Mungu tena sana, namuona amekuja tena Simba. Nashukuru tena Mungu sana, aendelea vitu zake vizuri sana.
Kwa hiyo vipi sasa unajipanga kiujumla kwenda kukutana na Simba?
Mimi sina shida. Simba ni Simba. Kosa ni kosa yenyewe. Okay. Namwambia wewe kile gani? Wataka kubwa atashinda game. Mimi sina shida.
Ambaye atakuwa amejipanga vizuri atashinda.
Sababu ke game ya Simba ama naenda kwa mganga nachukua dawa napaka paka sababu ni Simba. No. Naenda tu hivyo naomba Mungu naenda. Kama ilikuwa siku yetu nashinda, Mungu anajua. Kama ni Simba, Mungu anajua. Ni hiyo tu.
Lakini Simba wapo pia wachezaji ambao wanafanya vizuri na wana majina makubwa. Kwa mfano kama sasa hivi katika dirisha dogo kuna Jean Baleke ameingia pale, lakini pia yupo Moses Phiri alikuwa na majeraha na yeye ameanza mazoezi. Kuna Saido Ntibazonkiza naona anafanya vizuri. Kuna Clatous Chota Chama anafanya vizuri. Kuna wakina Peter Banda, Pape Ousmane Sakho. Hii haikutii hofu?
Umesema kitu moja kubwa sana. Mimi namwambia swali moja tu. Kwa nyumba mtoto dogo anapiga muziki, mtu kubwa ana dance. Unasikia? Mtoto dogo tu anafanya vitu kwa nyumba. Mkubwa anafanya nini? Ana dance. Wewe una 35, mimi niko na 10. Mimi naanza kupiga vitu muziki kwa nyumba, wewe unaanza kudance. Mimi mtoto dogo namefurahisha mtu kubwa.
Inamaanisha nini hiyo?
Inamaanisha nini? Kwa mpira, utaongea kama umeweza kushinda game. Bila bado umeshinda game huwezi kuongea ke wewe uko juu. Juu sisi wote tunajua ni Mungu. Ni hiyo tu. Mimi naweza kusema vibaya na Simba ama na rafiki yangu kama wako vizuri, wako sawa. Namwambia hapa sahi kama mimi niko chini na nimekubali ke Babali ako juu yangu. Na nimekubali sababu ya nini? Naangalia mazoezi mimi nafanya na yeye, hata boli yeye anacheza sahi, mbona yeye ako juu kushinda mimi kidogo. Na nimekubali. Kama be Simba wako juu yetu, na nimekubali. Ni hiyo tu nataka nasema, sina vitu mingi kusema sister yangu.
Sawa, wewe ni mshambuliaji umekuja katika ligi kuu ya NBC huku Tanzania bara. Kuna washambuliaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Anayeongoza kwa magoli mpaka sasa anatokea Yanga Sports Club, Fiston Kalala Mayele. Ni raia ambaye mnatoka sehemu moja Kongo, ana magoli 15. Wewe umekuja katika ligi kuu ya NBC bado huna goli hata moja. Vipi unajipanga kufunga magoli mengi ili kuendana nao sawa?
Kitu ya kwanza nataka nasema kwangu nimesikia safi kama Fiston Mayele anafunga bao, sababu sisi ba Congolese na tunasikia raha Kongo anafunga. Hata sisi bado tumeanza kufunga, maana rafiki yangu anafunga, mimi nasikia raha sana. Kama Fiston Mayele anafunga, Inonga anafunga, Bangala anafunga, Juma anafunga, mimi nasikia safi. Kwangu mwenyewe kama Mkongo. Naweza kukaa kwa Mayele anafunga, Mayele hivi na hapana, naweza kusema rafiki yangu hivi na hivi na hivi. Mimi niko na time yangu. Kila mtu ana time yake. Mimi time yangu itafika. Na nimetoka ligi ya Kenya nilikuwa nafunga bao sana. Sasa mbili namaliza ligi yangu, timu yangu namba 2. Najua nini natafanya, naanza kufunga mabao. Tuko na wewe hapa leo natafunga tu. Tumebaki na game 8. Natafanya kila kitu. Kama ni mbaya ni mbaya, natafunga.
Naamini kwamba utafunga.
Mimi naamini Mungu, natafunga. Natamwambia wewe sisa amefunga. Sisa amefunga.
Unakwenda kuanza na Simba au wafunga Simba?
Yote nikipata chance mimi ni striker. Nikipata chance sister yangu natafunga. Mimi sina shida, nikipata chance natafunga. Sport Pesa tulikuwa na Simba hapa. 1-0, 1-1, 2-1 game imeisha. Tumepata kikombe. Ilikuwa tu hivyo.
Kwa nini unaitwa Mwamba?
Si ilikuwa jina yangu nilikuwa nimesoma na ngao shule Kongo, jina yangu ya nyumbani ilikuwa Yema. Alafu ya shule ilikuwa Mwamba Mwamba Gelo. Na kwa ligi ya Kenya nilikuwa natumia jina ya Yema. After hiyo nimecheza season 2 3, wamesema kama tunaenda cheza CAF, lazima nacheza jina nasoma na shule. Ndio nimebadilisha jina ya Mwamba Mwamba.
Maana yake huku Tanzania unajua maana ya mwamba mwamba.
Sisi Kongo ni njugu. Kongo ni njugu, njugu ya kuweka kwa mkate.
Kongo maana yake nini?
Hii tunaita mwamba.
Njugu unawekwa kwenye mkate. Njugu ni karanga au karanga.
Hii njugu ile wanasega sega, sisi tunaita hivi Kongo ni mwamba.
Kila la heri.
Merci.
Sawa, umemsikia Mwamba Mwamba anakuambia amejipanga, na uzuri ni kwamba anajua katika ligi anaongoza Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 15, lakini pia yeye ni mshambuliaji mzuri na anafurahi anavyoona kwamba wachezaji kutoka Kongo akija hapa wanafanya vizuri. Hawezi kukasirika kumuona Fiston Kalala Mayele akiwa anafanya vizuri. Lakini yote amezungumza maandalizi kama mchezaji kwenda kukutana na Simba Sports Club kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports ambao utachezwa siku ya kesho katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury.
Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.